Mungu kutawala majira yote, kama unaandika chini, na Mungu kusimamia majira yote. Haijalishi yatakuja majira gani katika maisha yako ama katika maisha yangu. Amen. Na kitu kingine nataka muelewe katika majira ya kwamba majira hukuja na majira huenda. Majira hukuja na majira huenda. Hakuna majira katika maisha inaweza dumu kwa maisha ya mtu mpaka ufe. Hakuna. Na saa zingine kuna majira ya kuwa chini na kuna majira ya kuinuliwa. Kuna majira Mungu anaweza ruhusu watu wakuchekelee na wakuseme kila kitu, kila neno ambalo wanaweza taka kusema. Yote ni majira, ni Mungu anasababisha yaje kwa maisha yako na iwe hivyo, lakini baadaye atabadilisha haya majira. Kuna majira ya kuteseka. Bwana asifiwe sana. Kuna majira huja katika maisha ya watu ni ya kilio tu, unakuta ya kwamba unateseka, unapitia mambo magumu katika maisha yako. Labda kwa saa hii kuna watu ambao wanapitia mambo kama hayo, huoni mbele, haujui utafanya nini. Bwana asifiwe sana. Lakini kama mtumishi wa Mungu nimekuja nikuelezee kwamba majira huja na majira huenda. Amen. Hakuna majira ambayo itadumu, hata kama uko katika majira ya usiku ya kilio. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba kilio huja usiku, lakini furaha baadaye huja asubuhi. Kwa hivyo inamaanisha Mungu kusimamia haya majira yote. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Luka, kitabu cha Luka mlango wa 19. Mlango wa 19. Kama umefika hapo naweza soma kuanzia mstari wa 38 hadi 44. 38 hadi 44. 9, 38, 37, soma 37 kuendelea mpaka 48, 44.
Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona.
So, Ehe. Uwezo. Mhm.
Wakasema, "Ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu."
Mhm. Ehe.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, "Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako."
Ehe.
Akajibu akasema, "Nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele."
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, "Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ehe. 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 Kichwa machoni pako. Ehe.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Mm. Eh. Zako. Boma. Mm. Ehe. Ehe. Eh. Sababu hukutambua. Sasa ujumbe wangu iko kwa hiyo 44. Haukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Kujiliwa kwako.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa majira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema Mungu ni Mungu wa majira.
Wa majira.
Na mahala ambapo tumesoma habari za Yesu Kristo wakati ambapo alipoamua kutembelea Yerusalemu.
Maandiko inasema ya kwamba alipoamua kutembelea Yerusalemu, wanafunzi wake na wale wote walikuwa pamoja na yeye wakaanza kushangilia na kumsifu Bwana wakisema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakatandika nguo zao chini, watu wengine wakaweka matawi kwa njia, ili Yesu akiwa juu ya punda aweze kutembea juu ya hizo matawi na nguo. Watu walifurahi sana kumwona Masihi ya kwamba ametembelea Yerusalemu, kuja Yerusalemu. Haleluya, amen. Lakini baadhi ya Mafarisayo hawakutaka watu washangilie Yesu, hawakutaka watu wamsifu, hawakutaka watu wamtambue kama ndiye Masihi ajaye kwa jina la Bwana. Wakawa wanamwambia Yesu akanye wanafunzi wake wasitende tendo hilo la kumsifu yeye. Haleluya. Lakini Yesu akikaribia mji, maandiko yanasema ya kwamba akaulilia ule mji. Amen. Hiyo mstari wa 30, hiyo mstari wa 44. Hebu rudia mstari wa 44 peke yake.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako.
Watakuangusha wewe chini na watoto wako ndani yako,
ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya
wasikuachie jiwe juu yako,
kwa sababu hukutambua majira ya
hukutambua majira ya kutembelewa kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu kwenda Yerusalemu ilikuwa ni majira ya watu wa Yerusalemu wapate kutambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye ajaye kwa jina la Bwana, huyo ndiye Masihi ambaye amebeba uzima, ambaye amebeba baraka, ambaye amebeba ushindi, ambaye amebeba kila kitu wangetaka katika maisha yao, wangempokea na kumkubali, lakini baadhi yao hawakukubali, hawakumpokea. Ndiposa Yesu akasema, hamujatambua majira, nimekuja mimi, lakini hamujatambua majira yenu ya kutembelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Mungu ni Mungu wa majira. Haleluya. Amen. Mungu ni Mungu wa majira, na Mungu ana majira yake kwa kila mtu, ana majira yake katika maisha yako. Haleluya. Huenda saa hii unateseka, lakini kuna majira ambayo Mungu ataleta katika maisha yako ya kukufanikisha na kukuinua. Huenda saa hii umevunjika moyo, hata hujui utafanya nini na maisha, lakini nimekuja kukuelezea ya kwamba yeye ni wa majira. Haleluya. Usivunjike moyo kwa mambo ambayo unapitia wewe, kwa maana Mungu ni Mungu wa majira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa majira na atakuletea majira tofauti katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Amen. Hebu tusomee kitabu cha Ecclesiastes, yaani